Alexander TV for professional update.
Hata kesho, twende kesho tu asubuhi, nitakupeleka kwa wazazi wangu. Hata kesho tu.
Haya, umekubaliwa. Hautabasamu hata kidogo.
Nimeshatabasamu Eliza, eh? Nishatabasamu na nimeshukuru sana Eliza.
Unatabasamu kadri mimi naongea, lakini hakuna mtu anaona tabasamu.
Hapana, nimeshatabasamu na nimeshukuru sana Eliza.
I say. Haya, nishakusikiliza. Naomba niondoke.
Asante. Nimeshukuru sana Eliza.
Eh? Na uki wake mtoto na
Hapana mzee.
mulete tu bwela waingile mlupango no dire. Ukimuona.
Baba, mimi nimekuja naye.
Mwambie akuya asa shaba asisikala bwilembo. Alemia.
Si ndio huyu hapa baba?
Eh?
Ndio huyu.
Wapi?
Huyu hapa si ndio huyu hapa? Au muone.
Na uno mwana cho.
Baba ndio huyu.
Kabisa. No eta kabisa na bonge toko shauriana lo na mo shauriana vile masengele si ketondo bwatse bibi no. Ta ule losungu.
Baba, wewe uliniambia kwamba nitafute mchumba na nimeshatafuta mchumba.
Bumbafu. Hauna akili uko na huyu ni mchumba ama ni dawa yenye uko natafuta wewe mwana wa beni?
Baba, nimeshakwambia wewe uliniambia kwamba nitafute mchumba na mchumba mwenyewe nimeshakumleta kwako baba. Kwa hiyo ningefanyaje?
Wewe akili yako haikomali obe mwana wa chola bwenge funga kinywa.
Baba, wewe naona unapendeka kunisumbua babangu.
Na baba dola unandeka ndeka naweza foka. Ye dola. Ubechile dawa ama mulonda bichimba ulo mwana wa beni. Huyu unatu walusha mwana wa beni mwana wa mwalushila ule ni mwana.
Baba, huyu sio mtoto baba, ni mtu mzima baba, sio mtoto huyu. Nikwambia mara ngapi babangu? Na ninampenda kama nani, nimempenda kama nikumuoa nitamuoa.
Usio mtoto na anyolo baba. Baba lomo uso mtoto kweli unatendela so mtoto. Kweli kabisa. Mwana ushosongola baba la babi abe amilomo etesha hapo.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, kwa siku ya leo tutapiga story kibao na Da Eliza, au sio? Unamuelewa vizuri, huyu hapa ni mwigizaji. So kikubwa tu fanya kama unakaa hapo hapo, kwa sababu stories zitakuwa nyingi kwa ajili yake. Unanipata bwana? Ya mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Ndio.
Uko fresh kabisa?
Ndio.
Ya, tuzungumzie kwanza kifupi kuhusiana na maisha yako. Kwa majina kamili unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Eliza Grace.
Eliza Grass. Okay, hivi una miaka mingapi?
Hivi naeneza 20.
Unaeneza 20.
Ndio.
Ya, kwanza ilikuwaje mpaka utokee katika kuanza maisha ya kuigiza?
Usanii tu nilipenda tu.
Ulipenda.
Ndio.
Okay, mara yako ya kwanza nani labda ambaye alikupush kuingia katika sanaa ya uigizaji?
Moyo tu ndio umenishawishi.
Moyo ndo ulikushawishi.
Ndio.
Hivi bado unasoma? Uko kidato cha ngapi?
La 5.
Sasa kipindi ambacho uliingia katika uigizaji mpaka sasa hivi, wewe binafsi unaona kuna changamoto gani katika kuigiza?
Changamoto iko nyingi tu.
Kama ipi?
Mara unaenda huko, mara maana ni mingi tu.
Ni mingi. Sasa kipindi ambacho labda mliigiza na Jackson wa Kizazi Kipya kipindi kile, ilikuwaje kwanza, mlikutanaje na Jackson?
Jackson tukutana naye mbele tulikuwa kama kaka na dada ndio tulizoeshana naye.
Okay.
Sababu alikuwa jirani yetu Kongo, ndio tukazoeshana naye.
Yeah.
Kama hivyo tu.
Okay. Sasa kipindi ambacho mlikutana na Jackson, ilikuwaje mpaka akuhusishe katika ile igizo? Yeye ndo alikuwaga director?
Kwa director.
Alikuwaga director.
Tulikutana naye pale kwa Ibonde pale kwa tulikuwa perform. Ndio tulikutana naye.
Okay. Kwa sasa hivi una takriban miaka mingapi tokea ulipoanza kuigiza?
Hivi najua na miaka 3 tu.
Miaka 3. So unaonaje uzoefu wako mpaka sasa hivi?
Nachukulia kama kawaida tu.
Kama kawaida.
Yeah.
Lakini unaendelea na mazoezi kama kawaida?
Naendelea naye.
So ulisema kuwa bado unasoma, unapataje muda wa kufanya mazoezi alafu tena huku ukaingia katika kuigiza pia?
Muda wa mazoezi muda wa masaa 6 na shuleni ni asubuhi.
Okay.
Natoka shule muda wa masaa 9 naenda maigizo.
Aha. Okay. Kama leo hivi ulikuwepo pale maigizoni?
Leo sikuenda.
Leo kwenda.
Ndio.
Kiongozi wako anaitwa nani?
Kiongozi wangu anaitwa K.
K.
Yeah.
So unapoona uzoefu wake wa kikazi wewe unauonaje?
Uko vizuri.
Kundi lenu linaitwaje? Kundi ambalo unaigiza?
Kwa sasa hivi kundi inaitwa Grass.
Grace.
Ndio.
Ndio maana wewe ndo unaongoza kwa jina lako au vipi?
Hamna.
Maana wewe unaitwa Eliza Grace.
Hamna.
Okay. Kwa sababu Grace ina maana neema.
Ndio.
Okay. Poa poa. Sasa kuna makundi mengi ya igizo hapa ambao wanafanya comedy na wengine wengi. Hivi kwa upande wako ni kundi gani ambalo ushawahi kuona kama da ili hapa nimependezwa nalo?
Kifupi sijapenda, sijaona.
Haujaona kundi lolote ambalo labda ni juu yenu?
Sijaona.
Ninyi ni wakali sana.
Hamna.
Ni wakali labda.
Hamna.
Labda upande wa kule kuna vijana wengi ambao waga wanaigiza kama Jaka Songo, kuna Nepa Nepa na wengine wengi. So wale wote hujawahi kujifunza kuhusiana nao?
Ah ah.
Bado kabisa.
Bado.
Okay. So katika hilo pia unaweza ukawaambia nini mashabiki wako ambao wanakufuatilia? Mashabiki zako, mashabiki wa Eliza.
Cha kwanza za shukuru tu. Wanipe support. Wakisha nipe support. Ndio naendelea na kazi.
Okay.
Maana bila baraka zao siwezi anza na kazi.
Okay. Katika Facebook unaitwaje?
Kifupi siendi Facebook sababu sina simu ya kabambe.
Okay. Bado unatumia simu ndogo eh?
Ndio.
Okay, so kwa upande huo pia kwa upande wa channel yenu ya YouTube mnafuatiliwa kwa jina gani pale YouTube?
YouTube hivi siwezi kufahamu kabisa.
Hauwezi ukafahamu.
Ndio.
Okay. So ebane, kama kawa, mi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na Pichen behind the camera, mi naitwa PI. Sina la ziada katika kupiga story na dada yetu Eliza, au sio? Anakuambia kuwa anafanya kazi na Grace, kundi ambalo linaitwa Grace. Kama kawa, endelea kufuatilia vipindi vyetu Alexander TV Online. Kama kawa, bye bye.
Alexander TV for professional update.